Usipoona utakuwa unajaribu njia za kupita. Jasikia mtu anasema acha tu labda niolewe, muda umeshaenda, acha niolewe, yakinishinda si ninatoka. So wewe una uhakika na picha ulionayo. So unajaribu njia yoyote unayoiona inatokea mbele yako. Sasa hiyo sio imani. What do you see? Nimeshangaa sana kwenye maandiko yako maswali mengi sana ambayo Mungu alikuwa anauliza manabii. Wengine anauliza umeona nini? Anasema nimeona ufito wa mlozi. Alafu anamwambia umeona vyema. Sema amen. Alafu anamwambia kwa sababu naliangalia nini neno langu nipate kulitimiza. Ukifunga macho namna hii kihuduma, what do you see? Ukifunga macho namna hii kwenye ndoa, what do you see? Kwa sababu kuna wakati mwingine adui huwa anashambulia nguvu ya kuona. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anawaambia Israeli nchi ya maziwa na asali, alikuwa anawatengenezea kwenye fikra kuona. Aliwatengenezea imagination ndani yao, picha ndani yao ya mahali wanapoenda. Kwa hiyo wanapotoka wanatembea namna hii, wanagundua kuna nchi tunayoienda yenye maziwa na nini na asali. Umenisikia? Sasa kazi ni kwao, wakifika kwenye nchi ya maziwa na asali wajue maziwa yanapatikana wapi na asali zinapatikana namna gani. So jaribu kuangalia wakati mwingine Mungu anakutengenezea picha gani ambayo inaiona kesho yako ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu ile picha unayoiona uwe na uhakika, Biblia inasema wazi kabisa umeona vyema. Lazima ufike mahali uweze kuona vyema. Anasema umeona vyema kwa sababu mimi Mungu naliangalia neno langu nipate kuweza kulitimiza. Kwenye maisha ukiona umepoteza nguvu ya kuona miaka 5 mbele, na ukishapoteza hii nguvu utakuwa unaishi maisha ya kujisukuma. Hata kama ni huduma huwezi kuifanya kwa furaha tena. Kwa sababu gani? Umeshapoteza maono ya kesho. Haujaliona tumaini linalokuja. Na kwa sababu ulioni tumaini linalokuja, hauwezi kufanya kwa bidii. Na niwape tu siri moja kati ya eneo ambalo adui analifanyia kazi kwa kiwango kikubwa ndani yako ni kuua nguvu ya maono ulionayo. To kill the picture of who you are. Kuiua hiyo picha. Na wengine shetani anawapa picha tofauti na picha Mungu alionayo. Wakati Mungu akikuangalia anakuangalia kama Gideon, ana picha nyingine. Na we picha ulionayo Gideon ni ya tofauti na alionayo Mungu. Inside of you you have another picture. Na sio ile picha Mungu alionayo juu ya maisha yako. Mwangalie Mungu alipomtokea Gideon alimwambia nini? Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Lakini Gideon anasema shujaa wa wapi mimi? Watu wa namna hii mara nyingi huwa wanaona watu wengine bora kuliko wao. Wanaona wengine wanaweza kufanya vizuri kuliko wao. Wanaona wengine wanaweza kuwa bora kuliko wao. Ukutana na mtu mwenye kitu kile kile ulichonacho wewe. Kwa mfano ukutana na mwimbaji kama mwimbaji wewe, unasema yeye bwana anajua kuimba, lakini mimi bado najitahidi. Ukutana na mchungaji mwingine unasema hawa sasa ndio wameitwa. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwaona hawa sasa ndio wameitwa. Si unaona walivyo? Huyu ameitwa, yani huyu sasa ameitwa, lakini mimi kwa kweli mimi kuna mahali natakiwa nifike, sijui hata nitafika mwaka gani. Huyu ameitwa, lakini mimi. Uwe na uhakika ukifika kwenye kiwango hicho, manake picha yako imeuawa. Picha ikiwa ndani yako, ile picha kubwa Mungu aliyoiweka, hata ukikutana na wakubwa unamwambia Mungu asante uliowafikisha pale, najiona. Najiona ndani ya huyu mtu. Kama Mungu amemfikisha na yeye pale, na mimi nitafika pale. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Haleluya. Lakini kama unaona wao Mungu anavyowatumia, Mungu anavyowasaidia, Mungu anavyowabariki, Mungu anavyowatetea, Mungu anavyowaonyesha njia na wema wake, unaona wewe ni mdudu. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio picha ambayo Israeli walikutana nayo wakati wanakaribia kuingia nchi ya ahadi. Wanatumwa na Yoshua, wanasema hebu nendeni mkaipeleleze hiyo nchi, halafu mtuletee taarifa ya nchi hiyo ilivyo. Haraka shetani akakimbilia kushambulia picha yao ndani. Ikiwa Bwana amekupenda na amekutaka uwe mtu mkuu wa nchi, usiue picha ambayo Mungu ameiweka ndani yako, wala usiruhusu wanadamu waue picha ambayo Mungu ameiweka ndani yako.